Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia.
Una tatizo gani Dennis?
Ni nani ataniliwaza?
Tuna ugomvi mimi na wewe?
Mbona uga mnadharau kiasi hiki?
Sio watu wenye magari au ile wigi lako la 2000 la Kariakoo ndo la kuchanganya.
Nachotaka kujua leo, kitu gani kimekufanya uamke na furaha? Moja. Mbili, imekuwaje mpaka leo ukaingia jikoni ukapika chai?
Tatu.
Ulichokianza kukipika asubuhi, upike na mchana, upike na jioni.
We, kweli. Kwambie kitu. Si unahitaji nikwambie?
Mbona unafanya kama nyau?
Si unahitaji nikwambie. Unajua wakati asubuhi haukujua. Unajua ushasikia siku ya mito duniani, kupigana mito duniani?
Nini?
Ah?
Siku ya?
Siku ya kupigana mito duniani.
Subiri kwanza, mito hii au mito ya maji?
Hii hapa.
Ah, ndo leo inaadhimishwa.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ulikuwa haujui kwamba wewe wakati tunanipiga na mito ilikuwa ni siku gani?
Nipigia tu.
Ah? Jamani.
Nataka kujua kwa sababu wanasemaga kila kitu kikizidi kina madhara yake.
Aha. Aha. Aha.
Kwa nini leo uko excited hivyo?
Unataka kujua kwa nini niko excited? Really?
Babe,
Yes.
umekaa mnyonge.
Nakusubiri mwenyeji wangu ufike pia.
Ah, chagua.
Nafikiria unipe ambayo wewe utakayokuwa umechagua kunipa mimi.
Ah, no, chagua.
Nipe ninayostahili kupewa.
Chagua.
Hapana, nipe ninayostahili kupewa.
Okay. Chukua nyingi.
Asa.
Okay. Kwanza nimefurahi
Yes.
kuona, then nimefurahi tumekutana, alafu nimefurahi maana ule mguu ulikuwa wako. Tusingekutana pale, unajua kwamba nilikuwa nakufuata mpaka kwako.
Eh?
Simu yako yenyewe sijui umezima.
Ah, unajua kuna muda fulani nilizima simu, sikutaka usumbufu wa watu wengine.
Unaye. Tena umependeza.
Asante. Kama kawaida yako, wewe pia unapendeza kila siku.
Ah, ni tena. Sasa nilikuwa na mtoko na wewe ndio nimerudi. Ah, nikwambie kitu.
Mm.
Yaani mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nakutafutia. Sio nilikuwa nakutafutia nikupe.
Mm.
Yaani nilichokuwa nakufuatia kwako.
Aha.
Sitakubali eh? Nikwambie.
Si ndio uniambie sasa shida nini afu mimi nijue nafanyaje au shida nini?
Ila I hope hautoniangusha.
Sawa.
Nakuamini.
Niamini.
Promise?
Yes, I promise.
Shida yangu ni hii. Nahitaji uwe unakuja kulala hapa. No. Hilo tu.
Umesema?
Nahitaji uwe unakuja kulala hapa. Yaani siku ukijisikia unakuja, tunashinda, unalala. Kule juu na vyumba kibao. Havina hata watu.
Brenda. Umewaza nini mpaka umefikia hatua ya kufikiria nije nakuja kulala kwako?
Bili bwana. Kwanza nashangaa Bili wewe huyo ambaye kutwa unatakaga muda wote tu wote. Nisipopokea simu yako unajifanyaga kununa.
Sasa hivi tena unajifanya kuniuliza nimewazaje kweli? Bili?
Kwambie kitu. Dana.
Yaani kama unaenda kupokea majibu ya virusi unavyohangaika.
Mimi?
Ndio.
Oh. Basi inawezekana kama nina virusi na wewe unavyo.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Kuna babu mmoja hivi anaitwa Moses Rupinde.
Amekufanya nini?
Anasemaga mtu akiwa yani kama ana pressure unamwambia vuta bangi.
Kwa hiyo mimi na pressure. Okay. Haya, okay.
Vuta. Sio hivyo. Hii huyu naye. Sasa nikwambia uzungu wako kwanza weka kule. Hapa tuko Uswahilini tunaongea uzungu.
Sasa uzungu gani hapa nimeufanya?
Ah, vuti bangi hivyo unafanya.
Wanavutaje? Ah, okay. Ngoja nijaribu.
Sasa mbona mikono hivyo kama pawa? Ninyi huyu ana shida. Unafanya hivi mara tatu.
Ndio hivyo au?
Aya, niambie.
Kwa hiyo hapo umefurahi.
Hapo unaonekana sasa umerelax.
Okay. Mimi nahitaji kuna jambo nikwambie.
Unataka kununulia gari au?
Siku hata ningekununulia gari. Hivi mfano nikupe dunia hii yote. Inawezekana? Au itakuwa imetosha kwako?
Bana, hizo mimi ndoto za bonus sitakiwa, utawezaje kunipa mimi dunia?
Na kama nimeamua tu,
Bana niambie. Leo naoga mate.
nahitaji uje kuwa mke wangu. Tufunge ndoa. Namaanisha juu ya hili. Kwa sababu nakupenda. What?
Nimefanya nini?
Mbona kama umefreeze kusikia hivyo?
Hiyo ni habari nzito kidogo, kwa hiyo lazima.
Habari nzito ipi hapo nimeongea? Kukwambia kwamba nahitaji uwe mke wangu. I mean it, Diana. Namaanisha kabisa yani. No, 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 no. Diana. Najua ni ngumu lakini naomba tuifikirie hivyo. Na uelewe kwamba nimemaanisha.
Sawa.
Really?
Kalete vinywaji, celebrate.
Choo.
Hii hadi hapo
Yeah.
siku ya harusi.
Okay. Sawa, it's okay. Nikuletee nini?
Red wine I think.
You think? No, chagua.
Si ndo nishachagua hapa.
You think, umesema una think. Wewe chagua red wine or white wine. Sawa?
Maji ya kunywa naomba.
Ah. Nini? I'm coming.
Unajua unaweza ukadhani uko sahihi kwenye hicho ambacho umekiwaza. Lakini sasa kwa sababu ni jambo la kushirikisha mtu na mhusika ndio mimi unanishirikisha, lazima mimi nijiulize maswali kwa upande wangu. Umefikiria nini ama kwa lengo gani la kutaka kuamua nije kuishi kwako au nije nalala kwako ili hali wewe na mume? Mimi na wewe ni cousin. Lakini ukazini wetu tulikuwa tumeutengeneza ili kuweka mambo yaende sawa.
Bili, hivi unajua maana ya kazi kwanza?
Naelewa
Hapo hapo. Kwanza jichagulie wewe ni mtoto wa shangazi au mjomba?
yoyote yule anayefahamu.
Ah, chagua.
Mjomba nafikiri itakuwa vizuri.
Sasa mimi shangazi, alafu mwisho wa siku wanaoanaga.
Sasa ndio issue inakujaje hapa kwako, sawa? Sipingi au sikatai kuja kukaa hapa, ila najaribu kuwaza mara mbili. Endapo itapokuja kugundulika natoka na wewe afu mume akaja akanikuta. Unafikiri adhabu gani mimi nitastahili?
Bill, niachie mimi. Wewe njoo unakuja kulala, ukijisikia unaondoka.
Niachie mimi hilo swala.
Hapana.
Bill, come on.
Brenda, mara zote na vitabu vya dini huwa vinasema kuwa mke wa mtu ni sumu. Sasa endapo nitapokuja kugundulika Bill,
Utanunua maziwa.
wewe unipendi wewe.
Sasa okay. Ni bora wewe uje hapa au niruhusu nitafute king'asi kingine kije. Nikifanya kile kazi.
Brenda, una shida gani?
I need you here. No more.
Hapana. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Bill.
Nisikilize basi, sikukatalii wala sitaki kukupinga na wala sitaki nitoke nje ya mada ambayo wewe umeiongelea. Labda tujaribu kufanya kitu kimoja. Mume wako mimi namheshimu na ndio maana hata mahusiano yako sitaki kuyaingilia. Najua sawa nakuja, lakini najua kabisa kwamba nakuja kwako siwezi kuzingua kiasi kwamba akashtukia.
Mbona ulikuwa unakuja mpaka nyumbani?
Nikija nilale ndani, tufanye mapenzi ndani.
Sasa wewe si ni cousin Bill.
Umewaza vibaya.
Yeye si anajua wewe ni cousin. Si utakuwa na chumba chako juu kule. Bill, humu ndani kuna vyumba vingapi?
Siwezi kufanya hilo.
Okay, kwa hiyo unaniruhusu nitafute cousin wengine nije nitambulishe aje alale humu ndani.
Sawa ya kwako.
Chagua sasa. Tukubaliane sasa, nichagulie.
Kama umeamua kufanya ujinga huo ni wewe. Lakini labda mimi ngoja nikufahamishe.
Sasa mbona una wivu sasa?
Mimi nitakachoweza kufanya. Na kwa sababu sitaki nikupoteze Brenda wangu, nitakuwa nakuja hapa, nitakuwa nashinda hapa, lakini kulala ndio nitakuwa nalala kwangu.
Sio utakuwa unakuja kushinda, unalala mara moja. Okay, tukubaliane unalala mara moja moja.
Brenda, acha bana hizo habari.
Nisikize mimi si ndo nimekwambia sasa jamani.
Nitakuwa nakuja hapa. Wewe jua mimi nitakuwa nakuja.
Okay baby, mpaka umekubali kwamba unakuja. We are done. Utalala tu. Deal done. Tumekubaliana.
Wala usijali.
Okay.
Girl, what's up? Hey, mbona you look good? Ulikuwa unataka kutoka au ndo out au? Hello. I miss you. Hey, you look good.
Kumbe hujaacha kuongea ongea sana.
Naachaje sasa? Naachaje tayari wakati unajua kabisa mimi ni actress, naachaje? You good?
Yeah, umependeza.
Thank you so much. You pia.
Jamani, I miss you baby.
I miss you more, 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 more.
Yani
Yaani ziongeze ziwe kama mia hivi mbele. You look good by the way.
Nini kunenepa hivyo?
Kawaida, maisha, maisha, maisha matamu na nini.
Wewe ulikuwa unataka uwe slim nini?
No, sometimes unajua.
Eh.
But wewe unanionaje? Eh? Unanionaje wewe?
Lakini unasapoti maumbo ya Kibantu.
Ah.
Unatakiwa mzalendo.
Wewe mwenyewe unajua mimi jinsi gani nilivyokuwa sipendi kuja Tanzania. Alafu Lucy, hey, what's up? Kuna joto. Lucy, seriously?
Pole.
Umetoka state, umeshindwa hata kununua AC.
Na solution.
Ipi?
Si?
Hata kama. Kwa kila mtu akija tukiwa watatu hapa utatufanyia hivi.
Kwanza relax.
Give me that.
Ah, relax kwanza. Kwa nini umekuja Tanzania? Maana ulisema hauwezi kuja huku.
Yeah, unajua kabisa kwamba mimi nilivyokuwa state nilikuwa na spendi, yani spendi kabisa kuja Tanzania, but Desmond, my baby, my darling. Unajua kabisa yuko Tanzania, alafu unaniuliza tena nini nimekuja kufuata Tanzania. Nimemfuata yeye actually.
Aha. Kwa ni mahaba.
Mahaba, mahaba, mahaba ni uwe niteketeze. Niambie.
Kwa hiyo, ile sijui ni movie, sijui ni series mliokuwa mnafanya.
Ah, tulikuwa tuna shoot state. Ah, yeah, tumemaliza actually. Sasa hivi unaweza kuangalia YouTube na nini. Hivyo tumemaliza. Kwa baadaye wale kunaona kwamba nimemaliza, akaona okay, kwa nini tusikuruhusu uende?
Kwa hiyo
So ndio maana nikaja.
naongea na a superstar.
A superstar, darling.
Ah, nimekusubiri nikasema leo lazima nikutoe. Ndio hivyo umenikuta nishajiandaa.
Lakini no, inabidi tusitoke sasa hivi.
Kwa nini?
Tupige kwanza story mbili tatu then tutoke.
Ha? Sasa kwangu afu unanipangia masharti.
Ha? Wewe umenisahau, umenisahau. Alafu kitu kingine unajua ni nini?
Aha.
Nimemfuata pia. Unakumbuka nilikwambia kwamba kuna ndugu yetu tumemwacha huko.
Kwanza wewe siku hizi unaongea sana, yani hamna vituo.
Ndio vizuri, ndio vizuri.
Kwa nini? Bwana eh.
Niache.
Pole mpenzi.
Yaani umekaa hapa mpaka nimeungua.
Sasa ndio vizuri nikipika, ukipika sijui mimi nakuwa niko hapa na kuangalia mpenzi wangu.
La, eh. Kwa hiyo
Wewe kama mimi nataka nitoke.
eh?
Usije usianze tena conversation zako zile.
Hebu acha utani. Ah ah. Leo uondoke Desmond. Yaani leo uondoke.
He? Siondoke vipi sasa? Lazima niende nyumbani mpenzi.
Kwa nini uondoke? Kwa nini uondoke?
Kwa hiyo mimi kutoka kwangu kuwa kuna nakuja kula hapa inakuwa imekuwa tatizo. Kwa hiyo hata kula nisiwe nakuja.
Ah ah. Alafu sio kula usio unakuja. Umeshakuzoea ukija hapa unakula unaondoka. Unakula unaondoka. Nafikiri wewe uko mgawani. Mama nijazie sasa hivi na wapi wapi wapi? Ndio ulichonifanya mimi hapa. Kama mlinzi bwana.
Mke wangu, basi leo mimi nitafanya kila ninavyofanya. Sawa? Nije nilale.
Sio uje, yaani unalala hapo ulivyofika hapa huondoki. Nimeshakwambia. Yaani uondoki, niko serious Desmond.
Lete kwanza basi chakula. Lete manjumati hayo mke wangu. Ha?
Naomba ngoja nikuangalizie.
My darling.
Tangulizie hii hotpot hapa.
Haina shida mke wangu. Kingine?
Kingine nakutaka.
Baby. Sio mchezo.
Ah! Subiri kwanza hapo. Alafu nasemaje?
Na kufundisha utaratibu wa Watanzania. Tunaongea kwa yani unaongea taratibu, unashusha pumzi, unaendelea.
Watanzania? Ah ah, no no no. No.
Haya mambo ya kule state achana nayo huko huko.
No, sijazoea. Na karibia na wiki sijui. Afu unaniambia hivyo kweli seriously? Bwana Lucy joto. Oh, no. Afu nikwambie nini?
Ah, unafahamu vichiliku vinavyoongea.
Bwana, mistaki Lucy, no.
Siku hizi
Lucy nige basi hicho hapo.
kwanza, how is he, Desmond?
Mhm. Eh, yuko poa, yuko poa.
Anaendelea. Take this.
Oh, look at me. Oh my God. Oh. Desmond yuko poa lakini hebu imagine eti juzi Desmond ananiambiaje? Eti nimwandalie nguo alikuwa anatoka. Like seriously.
Sasa mwandalie, si
Namwandalie nguo amesahau state alikuwa hadi ananipikia mi chakula. Anafanya kila kitu mwenyewe. Hapa nimekuja tena ananiambia nimwandalie nguo mimi.
here is Tanzania baby.
Hata kama but ni kazi yake. I think na hata mwenyewe ana mikono. Mhm.
Twende.
Ah ah, subiri kwanza, kuna kitu nataka nikwambie serious.
Kitu gani?
Hivi unakumbuka tulivyokuwa States, kuna siku nilikwambia kwamba na ndugu yangu anakaa huku Tanzania tulimwacha. Do you remember? Bwana, niliwahi kukuambia kwamba na ndugu yangu kama ikitokea nitakuja Tanzania basi nitaenda kumtafuta.
Ah, kweli siku ile tuko discussion nakumbuka.
Yeah, yes. Kwa hiyo
Ehe, what happened?
nataka nimtafute Lucy, inabidi nimtafute unajua. Kwa sababu nimekuja Tanzania tayari and nilimfuata Desmond unajua, lakini inabidi pia yeye ni ndugu yangu, inabidi nimtafute nijue yuko wapi, anaendeleaje na vitu kama hivyo hapo. So I have to.
Sasa wewe mpaka unatoka kule mpaka huko hata hujamtafuta. Siku hizi kuna njia nyingi, unaweza ukamtafuta kwenye social media.
Nimeshajaribu, sio kama sijajaribu, nimeshajaribu lakini kuna mtu nimeambiwa anaweza akaniambia ni wapi alipo.
Okay, relax baby, uko na mimi.
Tutamtafuta, right?
Tutampata, sio kumtafuta, tutampata.
Okay, right now tunaweza tukaenda. Oh, let's go.
He, unaona uzito nakwambia.
Niache basi nitaweza kwenda gym.
Bring back your body baby.
Ah, no.
Mamako siwezi kumind lakini. Na sio kama nauliza hivyo ndio ugaili.
Kwa nini?
Ah ah. Hamna kugaili. Ila nauliza tu mama siwezi akamind.
Kumind nini sasa?
Sio sasa kama mamako akupiga vibao wewe na umri huo.
Obvious ndio ananipigaga vibao. Kwa nini hukuniamini?
Kwa hiyo sinaambia ukilala hapo kesho ukirudi nyumbani utaenda kupigwa. Ah! Desmond acha uongo.
Wewe yule mama ni wa Kiafrika. Sio hata kama Kambele lakini anajielewa afu yuko strong.
Eh.
Alafu si unajua mama akikupiga huwezi kurudisha.
Ah, basi mimi nitakuja kusaidia. Mwambie mama nibakishie makofi matatu huko. Kuna mtu anakuja kumalizia sababu yeye ndo alisababisha.
Sasa hiyo don't make a big deal kwamba kila siku napiga makofi. Nimekuambia kwamba nikizingua ndio huwa anafanyaga hivyo.
Hata siku leo ukilizingua natembeza kichapo. Simama na mimi. Eh?
Unipige tena mama?
Eh. Mimi nakupiga kimahaba, sio nakupiga tena makofi, mabao. Ah ah. Mimi nakupiga kimahaba. Nimefunzwa.
Naona umefunzwa. Sinasikia. Lete basi baby.
Naleta ngoja nilekwa.
Unaniumiza pua tu, si ndio?
Nakuumiza pua ndio nimuumize nani kama sio wewe? Na wewe ndo Father's house.
Nichungulie baby.
Ah.
Vipi, mbona uko hivyo? Maana sio kawaida yako, nikitengaga huko unanisaidia.
Sorry, kichwa changu kilikuwa mbali.
Ulikuwa mbali wapi?
Sio kwamba kilikuwa mbali, yani mwili. Akili yangu ilikuwa mbali.
Pole.
Aliyempangisha hii Shakila hii nyumba ni unamfahamu?
No, actually simfahamu. Kwa nini?
Yani kuna baadhi, yani sio baadhi ya yes, baadhi ya vitu vinanikumbusha kwamba tulishawahi kuishi hapa. Nahisi Shakila amepanga nyumba ambayo binamu yangu alikuwa anakaa.
Hapo huko anaishi na binamu?
Yeah, kwa yeye, mke wake na mama yake. Kwa hiyo ikawa kama imeleta memories fulani hivi.
Okay. Ni muda mrefu sana eh?
Miaka mingi sana.
Hello Dennis. Namwomba Lisa nyumbani haraka iwezekanavyo. Yes. Bila kukosa.
Ni biashara gani mtu ukikamatwa unapigwa ndani kama miaka 20, 30?
Madawa obviously.
Yes. Ndio kitu ninachokizungumzia.
Madawa.
Come on, Lucy. Lucy, come on, please cool down. Okay?
For what?
Nakwambia hii siri lazima nitoe.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili.